Rombo anaitwa Privadinho. Priva sawa, ila hiyo Dinho, hiyo Dinho mpaka leo anaeleza wazee wake imetoka wapi. Maana babake Priva anamwambia mimi nimekuita Priva, hii Dinho nani amekupa?
Eh.
Anaitwa baba ubatizo, anasema ulimbatiza mtoto. Hii Dinho imetoka wapi? Hamna mtu anajua. Kwa hiyo Dinho pia, Privadinho ni mtu pia ni mtu wa Kilimanjaro.
Mm.
Na wewe umemuona Warombo kama mnavyoona ni weupe. Kwa hiyo mimi jamani niwaambie tu Wachaga tumezoeleka kurudi nyumbani mwezi wa 12.
12 ya.
Hiyo ni nature. Na mnajua tukiamua kurudi nyumbani mji unakuwa hauna foleni, magari yanakuwa ni kama ni kuna mwangwi da. Kwa hiyo pengine hii tarehe 7 kukaa kuna mwangwi mwingine tena da.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunawaambia mbali na kwamba tutarudi mwezi wa 12, tunaenda kwanza kufanya checking kidogo. Hii tarehe 7 pale Kiliwanders tutakuwepo wote, watu ambao kidogo tumejitahidi kufanya kitu Tanzania, wengine wanajulikana sana, wengine kidogo, wote tutakutana pale.
Mm.
Lakini ni kitu kizuri Kiliwanders wanafanya kwa sababu Moshi ilikuwa yani inasifika kwa ulevi.
Peke yake.
Yaani ukiwaambia ni Mchaga unakunywa nini? Unakunywa soda. Unakunywa soda na ni Mchaga, yani mtu hawezi kukuelewa, ni ugomvi.
Eh,
Kwa hiyo ile dhana ya kwamba Wachaga ni walevi inaenda kupungua sasa.
na kupungua sasa.
Kidogo baa zipungue, tuwe na academy sasa.
Mm.
Au bar academy, academy bar. Au labda kila bar iwe na academy. Ili kuwe kidogo mtu aseme unaenda bar, unaenda academy, kutoka unaingia bar.
Eh, watakuja wengi.
Watakuja wengi. Maana yenyewe ni ngumu. Unasema tu na hiyo mpira nikicheza napata nini? Unasema mtu watu 12 unagombania mpira mmoja.
Eh.
Ugomvi na hatujagombana. Inakuwa ni ngumu. Lakini tumeona kuna mfano wa watu tayari wameshaanza kufanikiwa kupitia mpira.
Mpira.
Kwa hiyo wana Kilimanjaro tunawakaribisha sana. Tuje tuungane kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja, vyakula vya asili vitakuwepo, vitu vyetu vyote tutavifanya pale.
Yeah.
Alafu tutadumisha mila yetu ya watu wa kaskazini. Lakini sio tu kaskazini, tuna marafiki wengi ambao sio Wachaga.
Mm.
Twendeni jamani, mkaone hata Moshi palivyo, mkaone sehemu.
Mm.
Unajua unaweza ukafa hujafika Moshi.
Sahihi.
Utachomwa. Jitahidi usife kabla hujafika Moshi. Utanishukuru baadaye. Baada ya kusema hayo, mimi sina lolote la kusema zaidi ya hapo, maana mimi biashara yangu ni ya vituko. Sina nachoweza. Mmeongea vitu vyote.
Sahihi, sahihi.
Nawakaribisha tu jamani. Karibuni sana.
Shukrani sana.
Lakini nimeona eti nani? Unajua watu ndio wamekuja kugundua kwamba Salim Kikeke ni Mchaga.
Eh, baada ya kuchukua fomu.
Kutokea Uingereza, maisha ya kuna leo na kesho jamani. Kutokea Uingereza mpaka Moshi vijijini. Tuheshimu watu. Anaenda kuwaomba kunyenyekea wale wazee pale. Unamwambia wewe ni wa kwa nani? Atawaeleza wale wazee jamani. Lakini Salim Kikeke pia tunamkaribisha, ni mdau wa michezo, lakini pia kaskazini ni nyumbani kwake, akiwa kama mbunge mtarajiwa wa Moshi vijijini.
Yeah. Mm.
Lakini kabla ya wajumbe hapo wanasema kwa nini? Kwa hiyo tunawakaribisha wote jamani.
Eh.
Inshallah, alhamdulillah, bismillah.